Hili hapa waimbaji wa gospel mnafanya vizuri sana sasa hivi, lakini kumekuwa na komenti nyingi sana juu yenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moja kati ya clip ambayo nimekutana nayo juzi ni ya Joel Lwaga akiwa analalamika kwamba walokole wamezidi kupangia waimbaji wa injili masharti kwamba nitakiwa waimbe hivi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwako wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mwanzoni ulitoaga wimbo ule nafikiri wa Sina Ubaya, nibadilisha, yes, watu wakawa na comment kwamba mbona kama staili za dunia na vitu kama hivyo.
Nibadilishe unaitwa. Yeah. Mm.
Unafikiri ni kweli walokole wanawapangia sana maisha ya waimbaji wa injili?
Anyways, kwa upande wangu walokole wanatakiwa kutupangia maisha. Kwa upande wangu walokole wanatakiwa kutupangia maisha, walokole wanatakiwa kutusema, walokole wanatakiwa kutufanyia chochote kile ambacho wanajisikia ni sahihi kutufanyia. Si umenielewa? Ni haki yao. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetumwa kwao. Si kama unanielewa? Sasa ile tu kwamba umetumwa kwa watu, huwezi kuwapangia wakupokeeje au wakufanye nini. Fanya kile ambacho Mungu amekutuma kukifanya, ukimaliza ondoka. In fact, Stefano alipigwa mawe kwa watu waliotumwa, walimpiga mawe. Yesu alimsulubisha kwa watu waliotumwa. Waliotumwa, ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anasema alikuja kwao, lakini walio wa kwake wakamkataa. So, yani ndio kazi yetu, kuja kupigwa, kuchinjwa. That is our job, and hatutakiwi kuwachukia hawa watu. We need to love them. Okay?
Ambacho amekisema Joel Lwaga kufunguka kwa
Sijasikia amesema nini, lakini nimejibu kulingana na swali nililoulizwa. Yeah.
kumalizia, labda huenda tunaona njia za kuja kufungua kanisa kuwa mchungaji, ndugu yangu.
Utakuwa msharika wa kwanza. Yaani wewe na washirika wako mtakuwa washirika wa kwanza. Mungu awabariki sana. God.